Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka.
Asante sana kwa nafasi ya kipekee. Awali ya yote nitoe salamu zangu. Mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni kutoka himaya ya Nyarutambwe, Manyovu, Kigoma, Tanzania, ninayewakilisha himaya ya Tanganyika kama chifu wa Tanganyika. Tunaendelea kushukuru taasisi zote ambazo mmetutembelea hapa, pamoja na kwamba mimi ni kiongozi wa kimila kutoka Kigoma, lakini pia ni mwenyeji katika himaya hii ya Bwibwi. Ninaposema mwenyeji, haya ndiyo makao makuu ya makutano nchini Tanzania ya Umoja na Muungano wa Falme za Afrika. Kama nilivyoweza kujitambulisha, mimi ndiye katibu mkuu wa Muungano wa Falme za Afrika. Zaidi ya hapo ni mteule kama makamu mwenyekiti taasisi ya wafikiriaji duniani. Hivyo nawakaribisha hapa Bwibwi kama kiongozi wa kimila, lakini pia kama mwenyeji na katibu mkuu wa himaya hii ya Bwibwi. Jisikieni amani. Vivyo hivyo tunazo shukurani za kipekee kwa taasisi za kiserikali zilizoweza kufika kwa siku ya leo katika majadiliano ambayo wameweza kujionea wazi juu ya habari ya matambiko, na lengo kubwa ni kuzienzi mila na desturi za Waafrika, mila na desturi za Watanzania, lakini pia kuendelea kuchukua sehemu yetu ya jukumu letu kama viongozi wa kimila kuweza kuitunza mila yetu au kutunza mila zetu kama watoto wa Kiafrika au kama Wanaafrika na Watanzania, kwa kuenzi pia na kuzitambua taasisi za kiserikali zikiongozwa na mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mamlaka na nguvu na kazi ambazo anaendelea kuzifanya katika taifa hili. Utendaji kazi wake sisi kama viongozi wa kimila tunauona na tunaridhishwa na utendaji kazi wake. Hivyo ndugu ambao mmetoka taasisi mbalimbali ambao mmetufikia hapa katika himaya yetu ya Bwibwi, pelekeni salamu zetu sisi viongozi wa kimila kwamba tumesema utendaji kazi wa Mama Samia Suluhu Hassan katika taifa letu la Tanzania tunauona. Moja kati ya kauli mbiu ambayo nimekuwa nikipendelea kuitumia niliyorithi kutoka katika taasisi ya wafikiriaji duniani kama makamu mwenyekiti, ninaipenda nchi yangu, uzalendo kwanza. Nchi ni yetu, rasilimali mali ni zetu, tushikamane kuijenga nchi yetu. Sisi kama vijana tunatamani kuweza kuhakikisha nchi hii inakuwa na amani kila siku, na vivyo hivyo kama viongozi wa kimila tunaendelea kuwahamasisha vijana wenzetu waisikilize kauli mbiu hii. Ni kauli mbiu ambayo vijana wote wa Tanzania wanatakiwa kuwa nayo. Nchi ni yetu, serikali ni yetu, tushikamane kuchukua wajibu wa kuhakikisha kila mmoja kwa nafasi yake aweze kuona umuhimu wa amani hii iliyopo katika nchi ya Tanzania. Kwa sababu hii amani, kwa wasiojua wanaweza wakafikiri ni jambo jepesi, lakini ni jitihada za viongozi wetu wa kiserikali, jitihada za viongozi wa kimila wakiongozwa na chifu mkuu, Chifu Hangaya, na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndiyo maana unaweza ukaona leo viongozi wa kimila tunapata baraka ya kukaa na taasisi za kiserikali katika kuenzi mila na desturi za Kiafrika, mila na desturi za Watanzania. Hivyo pelekeni salamu zake. Sisi kama viongozi wa kimila, utendaji wake kazi tunauona, na ni jukumu letu pia kuendelea kuihamasisha jamii ya Watanzania kuendelea kuona jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kipekee sana kuendelea pia kuona jitihada za machifu wenzetu hapa Tanzania ambao wanaendelea kuitangaza mila. Ninayo furaha kubwa sana kuwa pamoja na Chief Kingaru kutoka milima ya Uluguru, Morogoro. Nafasi yake ikifika atazungumza. Ninayo furaha kubwa sana kuwa na Chifu Kanyembe kutoka himaya ya Nguruka, kutoka ukoo wa Waruba pale mkoa wa Kigoma ambako mimi ndiye ninatokea. Lakini pia ninayo furaha kubwa sana kuwa pamoja na mwenyeji wetu Chifu Masuma Chihoma ambaye ndiye ametukaribisha katika himaya hii. Lakini vivyo hivyo nawatambua viongozi wote wa kimila bila kumsahau Chifu Aberi Matemangwa kutoka Mtumba, eneo la kiserikali hapa Dodoma. Lakini vivyo hivyo niendelee kutambua uwepo wa makamu mwenyekiti, not makamu mwenyekiti, makamu wa rais Umoja Amani Kwanza kutoka visiwa vya Zanzibar, rafiki yetu, karibu sana. Lakini vivyo hivyo nitambue uwepo wa mwenyekiti taasisi ya wafikiriaji duniani ambaye pia alitakiwa azungumze lakini akatupatia hii nafasi, tunakushukuru sana. Vivyo hivyo nitambue uwepo wa katibu mkuu wa taasisi ya wafikiriaji duniani rafiki yetu Kasianus Mkwenga, tunatambua uwepo wako na taasisi zote za wafikiriaji duniani kwa hamasa na jitihada kubwa ambayo mnaendelea kuwaweka vijana pamoja, ili na vijana waweze kuona kwamba wana jukumu kwenye taifa la Tanzania, ili kuweza kuungana na viongozi wazalendo kuendelea kumwenzi mama yetu Mama Suluhu Hassan, lakini vivyo hivyo kuendelea kuenzi mila zetu za Kitanzania na kuendelea kuona kwamba nao wanahitajika wajiandae, kwa sababu taifa nimesema ni la kina nani?
Vijana.
Taifa ni letu, nchi ni yetu, rasilimali mali ni zetu, tushikamane kuijenga nchi yetu. Viongozi wa serikali waliopo hawapo kudumu, hayo ni mamlaka kwa muda. Hivyo vijana inatakiwa wajiandae, wafate taratibu za katiba ya nchi, ili nao wakati utakapofika watuwakilishe katika nafasi za kiserikali kama tulivyoweza kupata baraka ya kipekee ambao siku ya leo ndio siku ya furaha nchini Tanzania kumpokea mama yetu Dr. Tulia Ackson ambaye amejitwalia ubingwa na kutangazwa kama rais wa uwakilishi wa mabunge duniani. Hivyo ni uongozi bora ndio uliosababisha hayo yote yakajitokeza. Na ndio maana wakati mimi ninaposimama kama kiongozi wa kimila, siko kwenye siasa, tunazungumza uhalisia na mambo yanaonekana. Mama Samia Suluhu Hassan amefanya jitihada kubwa sana. Uwepo wetu sisi hapa, tumeshinda hapa. Kuna jua, kuna upepo, kuna mvua, japo tumeamua tuutulize kidogo. Wasiojua wanajiuliza huu upepo ulikuwa umetoka wapi? Upepo tumeuita wenyewe, ila hatukuita upepo njoo. Matambiko tuliyokuwa tunayafanya pale ndiyo yanayoleta huu upepo. Hizi ni roho za wazee wetu zinakuja kuchukua maombi yetu. Na ndio maana niliposimama mimi kama katibu mkuu nimeomba utulivu kidogo ili niweze kuzungumza na umetii. Kwa hiyo ukirudi msishangae, maana sisi wenyewe ndo tumefanyaje, ndo tuliita. Hivyo kwa kuyazungumza machache hayo, ndugu zangu, itoshe tu kueleza wazi kwamba sisi vijana tuko pamoja na serikali, sisi vijana tuko pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan, sisi vijana tuko tayari kupokea maelekezo kila itakapohitajika kutoka kwenye serikali yetu tukufu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua Tanzania bara na kutambua Tanzania visiwani kama tulivyo hapa na mwakilishi kutoka Tanzania visiwani ambao ni Zanzibar, kwa kuwepo hapa pamoja nasi. Hivyo sisi kama vijana tunaendelea kuwashukuru sana, pelekeni salamu zetu, tuwaruhusu viongozi wengine waendelee, ila tu la mwisho ambayo nitazungumzia, kauli mbiu yetu msisahau, tunaipenda nchi yetu. Wote inabidi mjitahidi kuipenda nchi. Msipoipenda nchi hii, amani hamtaiona. Maana kuna wengine naona kama mmekaa katika mkao wa kuhisi kama mama hana jukumu, mama ana kazi kubwa sana. Sisi viongozi wa kimila tunaiona.
Tuungane na Prince Katega wa pili kwenye harakati za kuikomboa fikra ya Mwafrika ili tujitambue. Afrika yetu ni moja, ndugu zangu. Kwa nini tukubali igawanywe katika Vipande vipande? Tuungane pamoja, tujenge Afrika moja kama ilivyokuwa zamani. Mungu ibariki Afrika.
Oh mama yelele, yelele, yelele mama yelele.